Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi nyingi na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye wote sisi ni mashahidi kwamba ni shupavu, mzalendo, jasiri, mwanamageuzi kwa kuendelea kulinda tunu za taifa na kusimamia msingi mkuu wa kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kulinda na kuimarisha utawala wa sheria, demokrasia ya vyama vingi, usawa, haki za binadamu, kuendelea kuonyesha kwamba taifa letu ama nchi yetu isiyofungamana na dini yoyote, lakini vile vile kupambana na unyanyasaji na udhalilishaji wa aina zote, pamoja na kupiga vita ubaguzi ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha utumishi wa umma kwa kuweka mazingira mazuri kimaslahi na katika kupunguza kodi ya mishahara kwa 9% hadi 8%, kufuta tozo ya 6% ya thamani ya mikopo ya elimu ya juu, kupandisha madaraja kwa mujibu wa sheria, na kama ambavyo mmesikia karibia watumishi 180,000 wamepandishwa madaraja ambao wamekuwa na sifa za uweledi, nidhamu, uadilifu na ubunifu pamoja na maarifa katika sehemu zao za kazi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kudhibiti na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, utakatishaji wa fedha, uhujumu uchumi na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Katika kujenga na kukuza uchumi wa kisiasa, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka mazingira rafiki, uwezeshi yanayotabirika ili kuchochea ukuaji wa sekta binafsi, uvutiaji uwekezaji, kuzalisha ajira na kuongeza wigo wa kodi kwa serikali. Wote tumekuwa mashahidi namna ambavyo ukusanyaji wa kodi unaongezeka siku hadi siku. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza amekwisha kutoa mwelekeo wa kujenga Tanzania bora zaidi ambayo kila Mtanzania ataendelea kufurahia na kujivunia zaidi, kwani tumejaliwa kuwepo kwa nchi nzuri tunayopaswa kujivunia wote kama Watanzania. Ndugu zangu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwaomba na kuwahamasisha wananchi wote kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vile ana dhamira njema na maono makubwa ya kuijenga Tanzania yenye maendeleo na neema zaidi. Hili linadhihirisha kwa namna ambavyo anavyoendeleza na kuimarisha diplomasia ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Ameendeleza kwa kasi miradi na miundombinu ya kimkakati kama vile reli ya SGR, reli ya kisasa, uimarishaji wa shirika la ndege, bwawa la uzalishaji wa umeme Stiegler's Gorge, ujenzi wa meli katika maziwa makuu na bahari ya Hindi, pamoja na kuimarisha huduma za msingi za kijamii kama vile afya, maji safi na salama, elimu, pamoja na kuimarisha huduma za miundombinu ya barabara. Ndugu zangu wanahabari, wote mtakuwa mashahidi tarehe 10 Oktoba 2021 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uzinduzi kubwa ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ambayo takriban inagharimu trilioni 1.3 ikiwa ni msaada na mkopo wa masharti nafuu kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Chama cha Mapinduzi kinampongeza Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kupitia serikali anayoiongoza kwa kufanikisha majadiliano haya na hatimaye nchi yetu imeweza kunufaika na msaada huo ambao kwa maono na mtazamo wa Mheshimiwa Rais ameweza kuigusa jamii kwa njia moja ama nyingine. Wote mnafahamu kwamba tokea mapambano ya Uviko 19 yameanza ndani ya taifa letu, kwa mara ya kwanza Nchi yetu imeshuhudia mageuzi makubwa ya kimapambano ambayo kwa njia moja ama nyingine yanakwenda kuwagusa wananchi wakati wakijikinga na uviko 19, lakini wakati huo huo wanakuwa na faraja ya kufunguka kwa milango ya maendeleo katika maeneo yao. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuwa mambo yote niliyoyaeleza hapa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, chama kinatoa wito kwa viongozi wa CCM wa ngazi zote, kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za ngazi zote. Chama chetu kina mfumo mzuri sana, unaanza mkoa unakwenda mpaka ngazi ya tawi, huko kote kuna kamati za siasa na zote majukumu yake yamefafanuliwa vizuri sana. Jukumu moja la kimsingi baada ya kumalizika uchaguzi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa chama kupitia hili na miradi mingine ambayo inatekelezwa na serikali, chama kimetoa maelekezo kwa kamati za siasa za ngazi zote kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa mradi huu ambao kama ambavyo wenzetu wa serikali wametuambia kwamba mradi huu unatakikana kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 9. Sasa pamoja na kwamba mradi huu umekuja mwanzoni mwa utekelezaji wa bajeti, lakini sisi kwa upande wa chama, kwa mujibu wa ibara ya 51 kifungu kimoja D, chama kina jukumu la kusimamia kwa karibu sana utekelezaji ama matumizi ya fedha hizi ambazo tumezipata. Ikumbukwe kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshika hatamu na ndicho ambacho kinaendesha uongozi wa nchi hii. Nichukue fursa hii kuwahakikishia Watanzania na wananchi wote kwamba fedha hizi ambazo tumezipata hazitatafunwa na hazitatumika kinyume na malengo wakati chama hiki kipo madarakani. Atakayethibitika kuhusika kwa njia moja ama nyingine, kukwapua ama kuhujumu kwa njia yoyote fedha hizi, chama hakitasita kuzielekeza mamlaka zake za serikali kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mhusika ambaye atabainika na vitendo viovu. Na hili wote mtakuwa mashahidi. Alisema vizuri sana Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu, lakini kwa upande mwingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba anayetaka kuona Mheshimiwa Rais rangi yake ikoje ajaribu kuchezea fedha hii. Lile agizo lilikuwa ni kwa serikali, lakini sisi kwa chama upande mmoja pia lilikuwa ni kwa Chama cha Mapinduzi, sababu ndio ambao tunasimamia ilani ya uchaguzi ya chama. Kwa sisi tunatafsiri kwamba Mheshimiwa Rais ametoa mamlaka na kuelekeza kwamba chama kisimamie ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Na kwenye hili nataka niwahakikishie chama kitafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais Samia na serikali anayoiongoza, kama ambavyo nimesema mwanzoni, amejipambanua vizuri sana. Amejipambanua kuhakikisha kwamba fedha hii inatumika kwa malengo ambayo yameainishwa. Na leo asubuhi nilikuwa ninamfuatilia Waziri Ummy, amezungumza vizuri sana. Hata mgawanyo wa fedha zile sisi kama chama tumeridhika nao, kwa sababu umezingatia jiografia ya nchi yetu, lakini umezingatia maeneo muhimu. Nichukue fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kupitia kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri ya kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kusisitiza fedha hizi sio sadaka kwa Tanzania. Fedha hizi zimekuja kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hivyo Watanzania wote niendelee kuwaambia kwamba fedha yao hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kutoka na kuambia Watanzania kwamba fedha hii taifa limekopa, kitu ambacho kinahitaji ujasiri wa hali ya juu. Niwaambie wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia fedha hizi, nirejee tena, Fedha hii sio sadaka, fedha hii sio fedha ya mjomba. Fedha hii imekuja kwa malengo mahususi ya kuwaletea maendeleo wananchi upande mmoja, upande wa pili kuinua uchumi mmoja mmoja wa Watanzania. Niliwahi kusema miezi miwili iliyopita kwamba dhamira ya Rais Samia ndani ya kipindi kifupi cha uongozi wake ni kuona kwamba uchumi wa kipato kwa mwananchi mmoja mmoja unakwenda kunyanyuka. Kupitia hili tunampa kongole Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri, na Chama cha Mapinduzi kupitia wizara ya inayohusika na masuala ya utawala bora tunaielekeza, kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kutoa taarifa hizi na kufuatilia kwa karibu sana. Tunaielekeza kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri ili jambo hili liweze kuenda kwa mafanikio makubwa. Kufanikiwa kwa mradi huu ni kufanikiwa kwa Watanzania, lakini kufanikiwa kwa mradi huu ni heshima kwa taifa letu, kwa sababu tunakwenda kutekeleza mradi huu kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 6 ama 7. Hatukuwahi kupata mkopo mkubwa kama huu ambao unakwenda kuigusa jamii ya chini kabisa na unakwenda kunyanyua kipato cha mtu mmoja mmoja kwa njia moja ama nyingine. Ni matumaini yetu kwamba Watanzania wamemwelewa Mheshimiwa Rais, lakini ni matarajio yetu kwamba Watanzania wamefahamu dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niendelee kusisitiza kwamba wajiandae Watanzania. Mheshimiwa Rais anakwenda kuitoa nchi hii ilipo na anaipeleka kule ambako wengi pengine hatukutarajia ama hatukutegemea. Ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais unaona namna gani ambavyo Rais amejipambanua katika kuipeleka Tanzania hatua tatu zaidi ndani ya kipindi kifupi kinachokuja. Asante, nikushukuru kwa swali lako zuri na la msingi sana. Kwanza niseme mkopo huu ni fursa muhimu sana kwa Tanzania. Lazima tukubaliane kwamba mkopo huu ni fursa muhimu sana kwa Tanzania. Yawezekana, na rais amesema vizuri sana, nafikiria kama mmefuatilia hotuba ya rais, amezungumza vizuri sana nchi ilivyo, akiba yetu tuliokuwa nayo sasa hivi, lakini na uwezo wa kujiendesha. Kwanza lazima tukubaliane kwamba tumepata fedha hizi wakati tuko kwenye budget ya 21/22. Bajeti yetu haitatetereka kupitia fedha hizi. Fedha ambazo zimetengwa kwenye bajeti za maendeleo zitakwenda kutumika, lakini na fedha hizi nazo zitakwenda kutumika kama ambavyo zimekusudiwa. Niwarudishe kidogo tu, ukiangalia taarifa ya Shirika la Fedha mwaka 2014 mpaka 2018, katika nchi 93 ambazo zilinufaika na mkopo kama huu ambao tumeupata Tanzania, 80% zimefanya vizuri sana. Na katika hiyo 80% karibia 90% na kitu zimesaidia sana kunyanyua uchumi wa nchi husika, GDP. Utaona namna gani ambavyo endapo fedha hizi zitasimamiwa vizuri, kwa sababu mimi naamini hata wenzetu wa serikalini hawakukurupuka tu kwenda kuchukua mkopo huu. Lazima ziko tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa, na ndio maana nimewarudisha hapa padogo tu tuangalie assessment hii ya 80% kwenye nchi hizi 93, namna ambavyo amefanya vizuri sana. Lakini kupitia mkopo huu mimi nadhani tukubaliane kwamba hii ni fursa nyingine ambayo Watanzania, ndio maana nikasema fedha hii inakwenda kwenye mzunguko wa kunyanyua uchumi wa Watanzania, kwa sababu hapa fursa ya ajira inapatikana. Nimemsikiliza vizuri Waziri Ummy leo, namna ambavyo fedha zile zinashuka, wakandarasi watapata tenda, mamalishe watapata kazi, vijana wavunja kokoto watapata ajira, wakina mamalishe kama nilivyosema watapikia kandarasi mbalimbali na maeneo mengine mengine kote. Kwa hiyo ukiangalia na ukichambua, ukienda kwa undani kabisa, Fedha hii inakwenda kwenye mzunguko na muda sio mrefu nadhani tutaona mabadiliko ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ni imani yetu kwamba endapo fedha hii itasimamiwa vizuri, taifa hili linakwenda kupiga hatua kubwa za maendeleo. Na hata kama tuseme kwamba kama tuliaminishwa ama tuseme kwamba nchi ina uwezo, huna sababu ya kujitenga. Hii ni fursa. Hii kwa Tanzania ni fursa, fursa ambayo haipatikani kirahisi. Ukifuatilia kule shirika la fedha, watu ambao wamejipanga kusubiria fursa kama hii ambayo tumeipata Watanzania katika nchi zote duniani ni msururu mkubwa sana. Nadhani kwanza tumpongeze, mimi ninasema tumpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa ujasiri wake, kwa umahiri wake. Na hapa niwaambie, Rais Samia amedhihirisha kwamba yeye ni mwanadiplomasia wa uchumi kwa hiki ambacho ndani ya kipindi kifupi cha miezi 6 ya uongozi wake. Lakini vijana wa mjini wanasema kuna ile kauli mbiu ya kwamba rais ameupiga mwingi, lakini hapa tunasema kwamba rais ameupiga mwingi na ameondoka nao mpira, amerudi nao, kwa sababu kipindi kifupi amekwenda kufanya jambo hili ni kubwa. Jambo hili litakwenda kubakia kwenye historia, kurasa za historia za nchi yetu. Huu ni ukombozi kwa Watanzania. Lakini kubwa kuliko yote, hapa nilikuwa naangalia mara ngapi Tanzania huko nyuma, kumbukumbu za nyuma, Tanzania imepata mikopo, kwa sababu mkopo huu sio mgeni, sema kwa kipindi kirefu Tanzania hatukunufaika, wakati hii ni haki ya msingi kwenye mashirika haya ya kimataifa. Kama taifa hatukuwa tunazuiliwa, lakini mara ngapi tumepata fursa kama hii na kuelezwa Watanzania? Hili ni swala jingine. Huu ni moyo wa kipekee aliyouonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika uwazi na uwajibikaji. Ametekeleza dhana ya uwazi na uwajibikaji kwa vitendo. Ametoka bila ya kimeme akiwaambia Watanzania, Watanzania tumepata kiasi hiki, fedha hizi tumekopeshwa, na ndio maana mimi nikagonga msumari, sio sadaka. Fedha hizi tumekopeshwa, tunatakiwa tuzilipe, lakini kulipa yake ni mkopo wa riba nafuu. Nadhani ni jambo ambalo linahitaji moyo na viongozi wachache sana wenye moyo na uthubutu kama Rais Samia wa kuweka wazi, lakini na kuonyesha uwajibikaji na utayari. Mimi naamini fedha hii tutaipokea na fedha hii tutailipa. Kikubwa Watanzania tuendelee kushikamana. Kikubwa Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Lakini kikubwa Watanzania tuendeni pamoja. Tukienda pamoja tutafika pamoja, na njia ya kwenda pamoja ni hii. Fursa imekuja, wanaopata fursa hizi wahakikishe kwamba zinashuka na zinawanufaisha wazawa wenyewe kama ambavyo dhamira ya rais na serikali yake imejionyesha. Nawashukuru sana. Naam. Asante, naomba nijibu masuala matatu ya kumalizia. Nianze na swala la wanachama ambao wanakwenda kinyume na miiko na maadili ya chama chetu. Kwanza nataka niwaambie CCM ni chama kikubwa, na CCM hakifanyi mambo yake kwa kubahatisha. Katika mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kiko makini ni mambo ambayo yanabeba maslahi mazima ya chama hiki, na ndio maana kinazidi kuimarika siku hadi siku. Ukongwe wa CCM kubaki madarakani ni fursa ya CCM kuweza kujipanga ili kuweza kuendelea kubaki madarakani zaidi na zaidi, na ndio maana tuna tofauti kubwa sisi na vyama vingine vya siasa nchini, lakini na hata upande wa jirani. CCM ina utaratibu wake kwa viongozi wote ambao wamekwenda kinyume na miiko na taratibu. CCM ina katiba, lakini CCM ina kanuni. Miongoni mwa kanuni hizo, kanuni mojawapo ni kanuni ya uongozi na maadili.
Huko kama viongozi tumewekewa miko, na huko kama viongozi tumewekewa mipaka. Nataka niwahakikishie kwamba kupitia kanuni na taratibu, chama hiki kiko makini sana. Kwa yoyote ambaye amekwenda kinyume na taratibu hizi, basi taratibu zipo. Lakini je, taratibu hizo zinachukuliwaje? Kila utaratibu kwa mujibu wa kanuni ina utaratibu wake, na utaratibu wake ni vikao. Ndiyo maana aliye misbehave ngazi ya tawi ataanza kuchukuliwa vikao, kwa sababu ngazi ya tawi maamuzi yake yanafanywa na kata. Ataanza kuchukuliwa hatua, vitakaa vikao vya tawi, vitamaliza vikao vya tawi, vitakuja vikao vya kata. Aliye misbehave ngazi ya wilaya, kwa sababu anamalizia mkoa, vitakaa vikao vya kata, vitamjadili, vitakaa vikao vya wilaya, vitamjadili, vitakwenda vikao vya mkoa, vitafanya maamuzi kwa mujibu wa kanuni. Lakini aliye misbehave kwa upande wa ngazi ya taifa, taratibu ziko wazi kabisa. Itategemea kiongozi huyo. Mfano, let's say mfano mbunge ataanza kujadiliwa wilayani kwake huko, atatoka wilayani kwake atakuja mkoani, atakuja taifani. Taifani kuna kamati ya maadili, taifani kuna kamati kuu, taifani kuna halmashauri kuu ya taifa. Ndicho kikao cha mwisho ambacho kina mamlaka ya kumjadili na kuprove kwamba alikosea, na kama alikosea ni adhabu gani ambayo anastahili kupatiwa. Kwa hiyo ni mchakato tu ambao ni mchakato wa vikao unakwenda mpaka kufikia mtu kumchukulia hatua. Chama hiki hatukurupuki katika kufanya mambo yetu ama katika kufanya maamuzi ya msingi. Umeuliza swala zuri sana, nimesema vizuri sana. Ikumbukwe kwamba CCM ndio ambayo inaunda dola, ama CCM ndio ambayo imepewa dhamana ya uongozi, na wote mtakuwa mashahidi. Mmekuwa mkituona huko tukipita tukikagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema hapa hatukuridhika, hapa hatukuridhika, hapa hatukuridhika? Na kwa nini hatua zinachukuliwa? Kwa sababu sisi ndiyo ambao tulikwenda kukubaliana na wananchi. Lazima siku ya mwisho turudi. Dhambi zozote zitakazofanywa na watendaji wa serikali, kinachoadhibiwa ni Chama cha Mapinduzi. Chama hakitakubali kubeba msalaba huo, na kama hakitakubali, ndio maana mnasikia Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali, Chama cha Mapinduzi kimemwelekeza waziri, Chama cha Mapinduzi tunafanya kwa sababu sisi ndio ambao tumebeba maslahi ya serikali iliyoko madarakani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepatikana kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wamepatikana kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Madiwani wamepatikana kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kina maslahi nao, lakini chama ndiyo dhamana yao. Wakifanya vibaya kule, sisi lazima hatua zichukuliwe. Lakini watendaji wa serikali wameteuliwa na hao ambao mawaziri hao wametokana na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais ametokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati wote chama hakitashindwa ama hakitasita kulinda maslahi yake. Pale ambapo mambo hayaendi vizuri, chama kitatoa kauli, na sikutoa kauli tu, ikibidi hata kuziambia mamlaka fulani haturidhishwi na utendaji wake. Kwa hiyo mamlaka zenyewe nazo zitafanya kazi yake, zitaamua na busara itapita kwenye jambo husika. Kwa hiyo kwenye jambo hilo nataka nisisitize tena, chama kwenye kuisimamia serikali tumesimama vizuri chini ya katibu mkuu wetu Comrade Daniel Chongolo. Chama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali yetu ili tukenda 2025 tukose udhaifu, ama tukenda 2025 tuwe na nguvu za kueleza Watanzania kwamba mlitupa dhamana, na baada ya kutupa dhamana tulikwenda tukaisimamia serikali yetu. Na ndio maana nilinukuu kifungu cha 251 kifungu kidogo B ambacho kimetoa maelekezo cha ilani, kimetoa maelekezo baada ya chama kushinda na kuunda serikali. Kazi inayofuata ni chama kuisimamia serikali. Nimezungumza hatua tatu muhimu za msingi. Hatua ya kwanza ni ya Mheshimiwa Rais ya miezi 6 kuingia madarakani, kutuonyesha mwelekeo wake, wapi anakotaka kutupeleka. Tumemsikia amezungumza vizuri sana, na mimi niwaambie yale aliyozungumza Mheshimiwa Rais ni baadhi tu, lakini ukienda kwenye eneo moja moja, nenda mikoani, nenda mawilayani, nenda majimboni, Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana sana. Sasa hatua moja ilikuwa ni hiyo. Hatua ya pili ni mipango yake, tunakwendaje? Wote mashahidi kwenye hatua ya pili tulishuhudia kwenye bajeti namna ambavyo bajeti ya Rais Samia ilikuwa ni bajeti ya kipekee, ni bajeti ambayo ilionekana kwamba kwa njia moja ama nyingine inakwenda kumkomboa Mtanzania, na wote mmekuwa mashahidi. Wengi walicomment baada ya bajeti ile kwamba bajeti hii imemgusa mwananchi kwa asilimia karibia 98 mpaka 99. Ndani ya hatua hiyo ya pili ni kuonyesha sasa mwelekeo wa ziada na matarajio, ama mwelekeo wa ziada na tarajio ndio huu, na mmemsikia, sio hizi tu ametaja Mheshimiwa Rais, kuna fedha za mashirika kama matatu tukiwa pale kwenye ukumbi juzi, wote hao wako kwenye mazungumzo na serikali. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili, lakini hatua ya tatu ni matokeo chanya. Hatutarajii matokeo hasi, ni matokeo chanya, matokeo chanya ambayo sasa sisi kwa upande wa chama tunakwenda kujivunia, kwa sababu huo ni ushindi mkubwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Huo ni ushindi mkubwa, yakisimamiwa vyema, yakienda vizuri, kazi ya CCM ni nyepesi mno. 2025 tu sisi tutateleza tu, na lazima yasimamiwe vizuri, kwa sababu ndiyo jukumu ambalo tumeliomba kwa Watanzania. Kwa hiyo kwa hatua hizo tatu, Mheshimiwa Rais anakwenda kuisimamisha ama anakwenda kulisimamisha taifa hili. Na mkumbuke hii ni miezi 9 tu, na huu ni mwaka mmoja tu wa bajeti. Bado tuna miaka mitatu kufikia 2025. Tuna bajeti tatu zinakuja huko mbele, lakini hatujui mipango yake ya ndani ya ziada. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kila mmoja ni waombe wa Tanzania popote walipo, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu mama ana dhamira njema sana na nchi hii, lakini mama huyu amejipanga vizuri sana kutuvusha Watanzania. Na washukuru. Kidumu Chama cha Mapinduzi!